Naam, ikiwa unasikiaga kuhusiana na Urusi mpaka inapewa sifa ya kuwa taifa la kigaidi duniani, basi tazama video hii na upate kuona namna ambavyo vikosi vya Urusi vimeishambulia Ukraine muda huu. Basi mashambulizi makali yamefanywa na vikosi vya Urusi kuelekea maeneo tofauti tofauti ya huko nchini Ukraine. Basi hapa ni katika moja kati ya maeneo ya Bakhmut, na vikosi vya Urusi tayari kabisa vimeweka tayari silaha zao kwa kufanya mashambulizi ya kutisha, na haya ndiyo mashambulizi ambayo yanaenda kufanyika. Tizama klipu hii ambayo nakuwekea hapa hivi punde. Nimekuwekea ishara ya giza kwa maana kwamba huko kilichotokea basi mimi sifahamu wala wewe haufahamu, isipokuwa endelea kusubiri hapa maafa ambayo yatakuwa yametokea kutokana na maripuzi haya ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi. Naam, makombora ya kutisha haya ambayo yameendelea kufanywa na vikosi vya Urusi basi yameendelea kushambulia vibaya mno katika maeneo mbalimbali ambayo vikosi vya Ukraine vimeendelea kusogea ili kuvizia kufanya mashambulizi na kukomboa eneo la Bakhmut. Basi wa Ukraine wametupostia video ambayo inaonyesha moja kati ya kombora lililorushwa na Urusi likadondoka katika eneo hili ambapo unapata kuona. Nimekuwekea picha kwa maana kwamba video pia nitakuwekea muda sio mrefu. Basi picha hii ambayo unapata kuiona hapa, basi hilo shimo ni shimo ambalo bomu lilizama hapo na kuripuka na kurusha udongo umbali wa kutosha, na kiasi kwamba eneo lote hili kubwa hivi basi ni kombora la Urusi limefanya mashambulizi hayo. Hii ikiwa ni ishara ya uzito wa makombora ya Urusi, na kwa namna hii basi inaonyesha wazi ya kwamba Urusi inatumia makombora mazito, lakini hili ni moja kati ya kombora la wastani kabisa, kiasi kwamba Urusi itakapotumia makombora mazito zaidi basi huenda tukaona uharibifu mkubwa zaidi katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Basi kombora mojawapo ambalo limetua katika eneo hili limewapa gumzo zaidi wanasayansi wa Ukraine ambao wameendelea kufanya tafiti hapo. Basi wanaona ni namna gani vikosi vya Urusi vinatumia makombora mazito katika uwanja wa kivita. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapa chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa video zetu na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa, hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Naam, makombora ambayo yanarushwa na vikosi vya Urusi kuelekea huko nchini Ukraine basi yameendelea kuwa gumzo, na huku wa Marekani na NATO kwa ujumla wao wanaendelea kuona kwamba Urusi ni wababe sana katika uwanja wa kivita, na hivyo mara kwa mara taifa la Marekani na mataifa mengine yameendelea kunyoshea kidole Urusi, basi ni kutokana na namna ambavyo taifa la Urusi linajiweza katika upande wa silaha na hususan katika mashambulizi ambayo tunapata kuyaona hapa. Naam, tangu kuanza kwa operesheni mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hivi leo, basi Urusi imeendelea kuitia hasara Marekani na mataifa magharibi ambayo yanaendelea kutuma silaha pale nchini Ukraine, na hii inapelekea mataifa hayo kuendelea kupiga kelele dhidi ya Urusi kutokana na namna ambavyo wanaendelea kupoteza silaha mbalimbali katika uwanja wa kivita. Mara kwa mara tumeshuhudia Bwana Vladimir Zelensky ambaye hahitaji kabisa kujisalimisha aidha kuliweka salama taifa la Ukraine, bali amekubali kwamba taifa hilo ligeuke uwanja wa kivita. Basi Bwana Vladimir Zelensky ameendelea kuongeza fitna mbalimbali dhidi ya taifa la Urusi, na huku akiendelea kuomba silaha na msaada wa mataifa magharibi. Na nia haswa ya Bwana Vladimir Zelensky hivi sasa anatamani NATO waingilie ili Urusi ipate kushambuliwa, na kitu ambacho hajajua basi ni kwamba Urusi imejipanga vema kabisa katika swala hili mpaka Urusi imeingia kufanya operation.
Hapo nchini Ukraine, basi ni moja kwa moja ya kwamba Urusi imekwisha kujipanga na ilijua kabisa NATO inaweza ikaingilia jambo hili, na kitu ambacho kimepelekea Urusi kuendelea kufanya mashambulizi kama wanatania tania, na ndio maana tunaona licha kwamba watu wengi wanatamani kwamba Urusi ingeilipua Ukraine kwa nyuklia ili Ukraine ifutike na kisha waone nini kinajiri, lakini taifa la Urusi kwa sababu nia yao haikuwa ni Ukraine bali ilikuwa ni yule anayempa kiburi Bwana Vladimir Zelensky ama taifa la Ukraine, basi hivyo tumepata kushuhudia mashambulizi kila siku yanafanywa, lakini hana nia ya kuiteketeza Ukraine nzima, bali ana nia ya, yani tuseme ameweka mtego dhidi ya taifa la Marekani, kwa maana kwamba tumeona Marekani ndiye ambaye ananyosha kidole zaidi dhidi ya mataifa ambayo yanaungana na Russia. Kwa maana hiyo Russia inaendelea kumsubiria Marekani apate kuingilia vita hivi kisha wamuonyeshe cha mtema kuni, kitu ambacho kimefanya Marekani pia aendelee kuwa makini katika mzozo huu, na huku akionekana wazi akijificha dhidi ya kuisaidia Ukraine kwa hivi sasa. Basi tunaona silaha mbalimbali zinapelekwa kwa siri zaidi katika taifa la Ukraine, na huku silaha hizo zikipitishwa na kufika moja kwa moja Poland, na Poland inazipeleka Ukraine. Lakini pia Poland imepata kuwashtua watu wengi zaidi kutokana na namna ambavyo imepata kudai ya kwamba iwapo Ukraine ikashindwa vita hivi, basi Poland itaingia katika mzozo moja kwa moja dhidi ya Urusi, kutokana na kwamba Poland iko katika umoja wa NATO, hivyo italazimika kuingia katika mgogoro huo, kitu ambacho watu wengi wameshangaa, kwa maana kwamba tumeona taifa la Ukraine bado halijapata kuidhinishwa katika umoja huo wa NATO, lakini Poland inatarajia kuingia vitani iwapo Ukraine ikashindwa vita hivi. Na mara kwa mara inaonekana Poland na Ukraine wanaendelea kushirikiana katika kufanya mashambulizi ya kuishambulia Urusi, kitu ambacho kimepelekea basi watu wengi wakapata taharuki kubwa sana. Lakini bwana Vladimir Putin anaendelea kuwatazama manyang'au na huku akiwaandalia kipigo kitakatifu endapo akachoka hizi njama zao ambazo wanazipanga dhidi ya taifa la Urusi. Bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa amewangoja na bado anazidi kuwangoja hawa wa Marekani ama hawa wanazi wajichanganye pale nchini Ukraine ili vita ya tatu ya dunia ianze. Mpaka Urusi inafanya operation pale nchini Ukraine, basi ni kwamba Urusi imejipanga vema kabisa na hususa imejipanga dhidi ya mataifa ya magharibi. Ukraine wala haimshtui bwana Vladimir Putin, na ndio maana tunaona bwana Vladimir Putin anawapiga kidogo kama anawatekenya ama anawachokoza aone yule mkubwa wao atafanya kitu gani. Lakini mkubwa wao naye amekuwa makini katika swala zima la kujiingiza kwenye mzozo huu, basi anahofia vibaya mno kutokana na kwamba yeye pia anahofia kuingia katika vita kutokana na kwamba nchi yake pia itaripuriwa, kitu ambacho kinapelekea mataifa ya magharibi waendelee kumtishia Urusi, na huku wakipitisha sheria mbalimbali ambazo zinalenga kuikomoa Urusi ama kumkomoa rais huyo ambaye anatawala taifa la Urusi, naye ni bwana Vladimir Putin. Naam, kumekuwa na mijadala mingi ama mijadala mbalimbali ambayo inaendelea hivi sasa, na huku tukishuhudia katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, basi mashambulizi yakizidi kuongezeka siku hadi siku. Mpaka hivi sasa ni kwamba taifa la Ukraine limepatiwa silaha ambazo mpaka hivi sasa zinafanya mashambulizi, na silaha hizo zinarusha makombora aina ya hypersonic, na makombora hayo ambao pia yametumika katika kushambulia kikosi cha mziki cha Wagner PMC, ambapo takribani wanajeshi wa Urusi wameangamizwa kutokana na mashambulizi hayo, na hii imesababisha basi vikosi vya Wagner PMC kuwa na hasira kali, na ndio maana tumepata kuona clip mbalimbali hapa zinaonyesha taifa la Urusi likivurumisha makombora ya kutisha dhidi ya vikosi vya Ukraine ambao vimewaotea na kuangamiza wanajeshi wa Wagner PMC ambao walikuwa ni kikundi cha mziki na walikuwa mstari wa mbele katika uwanja wa kivita. Lakini hivi sasa basi Ukraine wameyakanyaga na kipigo kitakatifu kimeendelea kurindima katika uwanja wa kivita. Mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba Urusi inaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na usiku na mchana wanaendelea kushambulia, nami nitakuwa tayari kukuletea habari usiku na mchana pindi tu tunapoendelea kupata nafasi ya kuripoti habari hizi. Lakini ni kwamba mpaka hivi sasa ninavyozidi kutoa habari, basi bado huko nchini Ukraine mashambulizi yanaendelea, na mashambulizi pande Zote mbili yameendelea kuwa makali, lakini vikosi vya Ukraine vinapitia wakati mgumu zaidi. Kumbuka kwamba Ukraine wako ndani ya taifa lao, lakini Urusi wametoka katika taifa lao na kuingia ndani ya taifa la Ukraine, kitu ambacho kinashangaza watu wengi, lakini pia kimeisababishia Urusi vikwazo mbalimbali na ikiwemo gesi yao ambao wanapata kuiuza dhidi ya mataifa mbalimbali, basi imeendelea kupigwa mnada na kushushwa bei chini kabisa ili taifa hilo lipate kushindwa katika ufadhili ama kuendesha kwake operation pale nchini Ukraine. Operation ambayo inaendelea basi ni kuondoa serikali ya mapandikizi wa NATO, ama niseme kuondoa serikali ya Kiev ambayo iko chini ya Bwana Vladimir Zelensky ambaye amekuwa tayari kushirikiana na mataifa magharibi katika kuendesha vita hivi, na mara kwa mara ameonekana akiwategemea mataifa magharibi, kitu ambacho kimepelekea basi wa Ukraine wengi hivi sasa kuingia katika janga la dunia la njaa na vita.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.